Siku moja baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza matokeo ya mtihani wa gredi ya 6 KPSEA, wazazi ambao watoto wao wamepangiwa kujiunga na sekondari changa na shule ya upili sasa wamepata afueni baada ya mojawapo ya shule kupandishwa daraja.
Decent.
Shule ya msingi ya Jamhuri eneo la Thika ambayo ina zaidi ya wanafunzi 350 sasa itaanza kuwasajili wanafunzi wa sekondari changa na wale wa shule ya upili baada ya kupandishwa daraja na Wizara ya Elimu. Shule hii ambayo ipo katika manispaa ya Thika itasaidia haswa wanafunzi ambao wanatoka katika maeneo yenye idadi kubwa ikiwemo Kamenu Township na Hospital ambao wamekuwa wakilazimika kutembea hadi Kimichu, Broadways, Kenyatta Girls na Queens of Rosary ili kupata elimu ya sekondari. Wanafunzi ambao wapo chini ya gredi ya 6 wataendelea kupata elimu yao katika shule hiyo kabla ya kuondolewa polepole na kufanywa kuwa sekondari. Mbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a amesema kuwa wapo katika mazungumzo na Wizara ya Elimu kuwapa vifaa muhimu na hata kuwaleta walimu 9 kabla ya shule kufunguliwa rasmi.
We have requested for 9 teachers, new teachers from the ministry to be posted here. We have identified where their administration block will be. It is over there. As well as we have identified where the laboratory is going to be located. So if you ask me, I can tell you we are good to go.
Kulingana na mbunge Ng'ang'a, hatua hii itarahisisha wanafunzi wengi kupata elimu stadi ya sekondari na hata kupunguza idadi ya wanafunzi katika shule zingine eneo hilo.
Rather than us going all over, now putting laboratories all over different schools, the other schools can be fed to this one. We modernize this one, we give it proper facilities, and then parents can start bringing their children here. And it will be easier. It will be easier to modernize this school because the classrooms, the facility of classrooms are already there. It's a matter of equipping the kitchen, equipping the administration block, equipping the classroom, as well as the laboratories.
Hatua hii inaongeza sasa idadi ya shule za sekondari za kutwa katika eneo hilo kufikia 5, nyingi ambazo zina zaidi ya wanafunzi 1000.
Having very few pupils in this school, what we can major on, and that's what we have major in, and that's what we have agreed with Mr. Sifuna. This one can be a fully fledged secondary school, the one we are calling junior secondary school as well as senior secondary school.
Akizungumza baada ya kutembelea shule hiyo, mbunge Ng'ang'a amewataka wazazi kuwapeleka watoto wao katika kidato cha kwanza katika shule hiyo, huku akisema kuwa wanatarajia kupokea zaidi ya wanafunzi 90.
We are asking our locals, people surrounding us, our environs, they start bringing their children who sat for KCPE, they start bringing their children here so that we can ease the congestion in Broadways Secondary School as well as Queen of Rosary and Kemosho Secondary School, and for girls, Kenyatta Secondary School, because those are our day schools. And if you go there right now, the Queen of Rosary, Broadways and Kemosho, they are full to capacity. So I'm appealing to parents from Hospital Ward as well as Township and Kamenu, whether they can agree now to bring their children.
Hii inajiri wakati Wizara ya Elimu inaendelea na ukaguzi wa shule kubaini ni zipi ambazo zitaandaa sekondari changa nchini.